Na nini ikaanza kunyesha mwalimu?
Mvua kakaanza kuonekana kawingu kadogo.
Kwa mbali.
Wale watu wakaoshtuka.
Mama.
Yes. Watu wakashtuka wakasema, hii mvua inaweza ikaja kweli, yule mzee alisema. Walipofika wakakuta mlango umefanyaje? Umefungwa. Mlango umefanyaje?
Umefungwa.
Umefungwa. Haya, tuimbe kidogo, si ndio? Nani uko tayari kuimba? Marielo.
Marielo.
Aha, tunaimba mwanangu. Imba. Noa
Wote waliingia, simba, tembo na twiga pia, wote ndani salama tu, na mlango ulifungwa na Mungu.
hivi na
Mvua ilinyesha sana, mvua ilinyesha sana, mvua ilinyesha sana, walipona wanane tu.
swali, walipona wangapi? Wanane tu. Haya, tunamaliza somo watoto mlioko majumbani kwa kuwapa maswali. Swali la kwanza, nitajie watoto watatu wa mzee Nuhu.
Mimi.
Utajibu mwanangu baadaye. Watoto mlioko majumbani, watoto watatu wa mzee Nuhu nimewafundisha. Alafu utaniambia wanyama wa saba saba waliingia wanyama wa aina gani na wanyama wawili wawili walikuwa wanaingia wa aina gani.
Amina.
Karibu mlango wa rehema wa sisi pia unaenda kufungwa. Watoto wangu wazuri wa Ilala, hakikisha mlango wa rehema unavyofungwa unakuwa ndani. Sawa Marion? Usifungiwe nje kama walivyofungiwa wale waliokuwa kwenye nini? Safina ya Nuhu. Alafu ukifungwa mlango wa rehema, Yesu atakuja. Yesu atafanyaje? Atakuja.
Atakuja.
Watoto mlioko majumbani, muulize baba, mlango wa rehema ni nini?
Naam.
Ehe, Marion, muulize baba, mlango wa rehema ni nini?
Mlango wa rehema ni nini?
Sharon, ask your daddy, mlango wa rehema ni nini? Kai, muulize baba, mlango wa rehema ni nini?
Nini?
Amina.
Ehe, mlango wa rehema utafungwa, lakini Yesu atakuja. Sawa? Atakapokuja, mimi natamani kwenda na Yesu. Na wewe pia.
Na wewe changamka.
Na yeye atakuja na malaika.
Mpe wewe.
Atakuja na nani? Atakuja na malaika.
Marion, mpe mtoto.
Sasa watakapokuja tutaondoka naye mbinguni. Kama ndo tamanio lako na wewe Yesu atakapokuja uende mbinguni, piga magoti. Kumbe mnatamani kwenda mbinguni. Nasema tuombe.
Omba.
Nasema tuombe.
Weka chini Marion.
Malakai, behave. Baba Mungu, asante sana kwa ajili ya somo la leo ambalo umetupatia watoto ili kujiandaa kwa ajili ya ujio wako kwa mara ya pili. Tunajua unakuja upesi sana. Na tunavyoona magonjwa, tunavyoona mambo ya hofu, tunapopatwa na mambo mbalimbali mabaya, tunajua Yesu, hizo ni kengele, unarudi haraka. Tuandae sisi watoto wadogo tulioko majumbani ambao hatutakiwi kwenda kanisani kwa sababu ya ugonjwa mbaya wa korona. Tunapokuwa tumekaa nyumbani, utufundishe neno lako kwa sababu tunajua unakuja haraka, na usituache hata mtoto mmoja, wote tukakutane mbinguni.
Amina.
Yesu wangu, asante kwa kuwa unakuja na unatuandaa watoto kwa ajili ya ujio wako wa mara ya pili. Andaa na wazazi wetu, andaa na walimu wetu, andaa na watoto wenzetu wengi ambao hawakujui wewe, tukutane wote mbinguni. Tumeomba tukiamini. Asante kwa ibada ya leo, tunasema amina.
Amina. Wimbo kidogo.
Amina.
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 Sabato njema.
Njema sana.
Sabato njema.
Sabato njema.
Kai. Sabato njema watu kidogo.
Sabato njema.
Sabato njema.
Sabato njema.
Mlioko kwenye kituo.